Uzinduzi wa kitabu hiki ambacho tumetambulishwa una hatari kadhaa. Mimi nimekipokea, nimekisoma tayari chote, kurasa 75 na sura 6, na ukihusika kuzindua kitabu kama hiki, wakati fulani unaweza kujikuta unabeba sehemu ya madhaifu yaliyomo kwenye kitabu hicho. Niseme mapema kuwa kama kuna madhaifu yoyote ndani ya kitabu hiki ni juu ya waandishi wenyewe, sio juu ya mzinduzi. Pamoja na hofu hiyo yenye tahadhari ndani yake, nilikubali kwa moyo mmoja wajibu huu wa kuwa mgeni wa heshima, japo heshima yenyewe sioni, kuwa mgeni wa heshima katika uzinduzi wa kitabu hiki. Nilikubali wajibu huu, na kilichonisaidia kukubali ni ule ukweli kuwa mengi ya yale yaliyoandikwa katika kitabu hiki sio ya muda mrefu uliopita. Baadhi yake ya yaliyoandikwa niliyaona kwa macho yangu, niliyahisi kwa hisia zangu, na mengine niliyasikia na sasa ninaweza kuyasoma. Kilichoandikwa kimeandikwa, kinaweza kufutwa na maandiko mengine yenye hoja nzito zaidi na ushahidi mzito zaidi kuliko haya yaliyomo katika kitabu hiki. Kwa hiyo, kama walivyosema waandishi wenyewe, uzinduzi wa kitabu hiki ni wito kwenu ninyi wanahabari na wanataaluma. Kama mnataka kupingana na yaliyomo humu, mje na ushahidi ulio mzito zaidi na vielelezo ambavyo ni zaidi ya hivi, ili kupingana na kile walichoandika. Vinginevyo mnakaribishwa kujiunga katika behewa na kuleta vitabu vingine zaidi vyenye mwelekeo sawa na hiki. Alikuwa rais wetu na kiongozi wa taifa hili. Alizaliwa na kukulia katika kijiji kidogo cha Butiama, na mpaka anafariki Butiama ilikuwa bado ni kijiji kidogo chenye changamoto nyingi, sawa tu na vijiji vingi vya taifa hili. Wapo watu wanaoona baba wa taifa alikosea kutoiendeleza Butiama wakati yeye alikuwa ni rais, na wapo wanaoona alikuwa sahihi kutoitanguliza Butiama. Kitabu hiki kinajaribu kuibua mjadala wa maadili ya uongozi linapokuja suala la kugawana keki ya taifa na kuheshimu misingi ya utawala bora. Kwa baba wa taifa, raia wote wa nchi hii yeye aliwaita ama Watanzania au wananchi, na wakati mwingine kwa utani aliwaita Waswahili. Wa taifa aliutukuza unyonge wao, lakini huku akiwajengea haiba na jeuri ya kujiona ni watu huru katika taifa huru. Hakupenda kuutumia unyonge wao kujinufaisha wala kunufaisha watu wake wa Butiama, na badala yake alipenda kuwaona wananchi wote kama mtaji wenye nguvu ya kushughulikia changamoto za unyonge wao. Mtazamo wa baba wa taifa ni tofauti kabisa na hali ilivyo sasa katika taifa letu, ambapo Watanzania wote kwa umoja wetu siku hizi tunaitwa wapiga kura, kwa maana ya kwamba thamani yetu mbele ya viongozi wetu ipo kwenye kura. Uandishi wa kitabu hiki ni sehemu ya kielelezo cha uwepo wa chachu ya baba wa taifa katika fikra za baadhi ya Watanzania wakiwemo waandishi wa kitabu hiki, kwamba katikati ya mihemuko ya kimaslahi na kutukuzana na kupongezana, wanaibuka watu hata kama ni wachache, lakini jasiri wa kutushutua kama taifa ili tuangalie upande wa pili wa shilingi. Kitabu hiki kinatutaka tuhitimishe kusifiana, bali tujadili mambo magumu kwa mustakabali wa taifa letu. Kitabu hiki chenye sura 6 kinaeleza juu ya maamuzi ya kuwekeza miradi mbalimbali ya kimkakati katika eneo la Chato wakati wa awamu ya 5 ya serikali yetu. Bila kuingia katika takwimu wala undani wa kila sura, kwangu mimi baada ya kukisoma kitabu hiki naona kinaweka msingi wa mjadala kwa kuangalia mambo kadhaa, na nimebainisha mambo 10. Haina maana kwamba ndio hayo tu, mtakaposoma mtaona. Mimi nimeona 10 ya bila kufuta utamaduni wa marais wetu kujiandikia vitabu vyao vinavyoeleza awamu zao na historia zao. Kitabu hiki kinatutaka tuanzishe utamaduni wa Watanzania kuandika juu ya marais hao na awamu zao kwa mema au mabaya yao. Tumezoea marais wetu wakistaafu wanatuandikia vitabu, si ndio? Tumeona wanatuandikia vitabu. Sasa waache waandike, lakini na sisi tunahitaji kuandika juu yao. Tukubaliane kuwa Watanzania hawakuchagua malaika.
Habari za asubuhi. Kwanza kabisa namshukuru rafiki zangu, kaka zangu Absalom Kibanda, Jesse Kwayo, Neville Meena na Ansbert Ngurumo kwa kunishirikisha kuwa sehemu ya uzinduzi wa kitabu chao. Shukuru sana ndugu zetu waandishi kwa kazi ambayo mmeifanya. Bado sijakisoma kitabu, kwa hiyo nakosa ujasiri wa kukizungumza sana, japo nimesikia vionjo vionjo kupitia kwa yale ambayo wamewasilisha wenzetu. Mimi nitoe rai moja kwa watu wetu wa media. Mna jukumu ambalo hamjalitekeleza ipasavyo, na nisamehe nikizungumza maneno haya yasitafsiriwe kabisa kwamba napuuza nafasi na wajibu wenu muhimu katika jamii. Katika mazingira ya kawaida ya kivita, vita vinavyopiganwa, watu pekee ambao wanafika kwenye uwanja wa vita katikati ya risasi na mabomu ni waandishi wa habari. Yaani ninyi kwa lugha ya Kiingereza tunasema you are the anchor, kwamba wakati taifa hili limeingia kwenye mtanziko mkubwa wa awamu ya tano, makundi mbalimbali, taasisi mbalimbali zimetawanywa. Ninyi mlipaswa kuwa the savior of the state. Ninyi mlipaswa kuingia katika uwanja wa vita, msimame katikati ya risasi na mabomu, muilinde nchi yetu. Wajibu huo kwa kiwango kikubwa mliukimbia. Katika uwanja wa vita, vyama vya siasa vinakuwepo, lakini havishiki silaha. Na ukimkuta mwanasiasa kwenye uwanja wa vita anapigwa risasi, lakini mwandishi wa habari kwenye uwanja wa vita analindwa na sheria, kwa sababu yeye anapaswa kuregulate pande mbili zinazopigana kwa kusema ukweli. Amesema Baba Askofu hapa kwamba pengine haya yangepashwa kuzungumzwa wakati ule, yana gharama zake, yana thamani yake, hayakuzungumzwa kwa wakati ule. Lakini basi japo hawa wanne wamechukua uthubutu wa kuyazungumza baada ya matukio kuwa yametokea, kwa sababu bado maisha yanaendelea na bado tunahitaji kujihadhari kwa ajili ya kesho. Kama sio kesho yetu, basi kesho na kesho ya watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana ndugu zangu, asanteni kwa kazi mlioifanya.
Mnaweza mkaiona mmeifanya kwa hisia zenu binafsi, lakini hakika ni eye opener. Mmefungua macho watu wengi ambao hawaamini mambo haya yamefanyika. Na kama mlivyosema sahihi kabisa, yako mengine mengi yalifanyika na bado yako mengine mengi mabaya yanafanyika.
Sisi kama wanahabari tunajua dhima yetu. Leo hii najua moja mijadala mikubwa ya kitaifa ni ripoti ya CAG, na watu ambao ni wadadisi na makini wanajua miongoni mwa mambo ambayo hata katika ripoti ya mwaka huu yameguswa ni Chato, sehemu ambayo kama alivyosema Ansbert alizaliwa mmoja wa marais sita wa Tanzania. Hatuandiki yaliyopita, la hasha, tunaandika ya sasa, hali ilivyo Chato leo, kwa sababu kitabu hakijazinduliwa bado na tunaenda kuzindua leo. Taswira ya jumla ya kitabu hiki ni hali ya sasa ya Chato, si kwa simulizi, bali kwa rejea, kwa uchambuzi, lakini zaidi kwa uchunguzi. Tumefika Chato, tumefanya rejea mbalimbali bungeni kama alivyosema Ansbert na maeneo mbalimbali, ili kupata andiko ambalo kwa muktadha wa sasa wa kiteknolojia tungeweza kuendelea kama wanahabari kuandika makala zetu katika magazeti au katika majarida, lakini tulisema hapana, tunajua kiwango cha usomaji cha Watanzania wenzetu. Ndio maana Ansbert amesema na mimi naongezea, tumeweka katika rejea ya kitabu kimoja ambacho tutakiona hapa baada ya kuzindua, kwa sababu kwa sasa hivi sina haki hata kukionyesha sababu hakijazinduliwa, japo mimi ni mmoja wa waandishi. Na amesema Ansbert, yeye kama mwandishi wa habari na mwandishi wa vitabu ameshirikiana katika kitabu hicho na Jesse Kwayu, Neville Meena na Absalom Kibanda. Katika kitabu hicho tunapata picha ya jumla ya uthubutu. Kitabu hichi kinaonyesha namna ambavyo anaweza katokea kiongozi mmoja mwenye uthubutu. Ni uthubutu wa namna gani? Tunapata picha ya kiongozi shupavu, ana ushupavu. U ya kwanza ya uthubutu inakwenda na U ya pili ya ushupavu. Amesema Ansbert hapa, ukiangalia Chato ya leo, Chato ya miaka 5 na miezi kadhaa ya Magufuli ilipigiwa kelele na kusemwa sana kuliko hata Butiama ya miaka 24 ya baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, wala Lupaso ya Benjamin Mkapa. Nyinyi mashahidi, laiti kama kusingekuwa na uwanja ule wa Benjamin Mkapa na pengine tusingeenda kumzika rais wetu mstaafu Benjamin Mkapa kule Lupaso, huenda jina la Lupaso halikuwa jina mashuhuri sana kama ilivyo Chato. Hivyo hivyo kwa Msoga, hivyo hivyo kwa Mkuranga. Tunaye rais wa awamu ya sita bado anaendelea, hatujaona hata dalili ya uchato kwake. Chato ni taswira tofauti, Chato ni somo. Wako watu wanailinganisha Chato na Gabonite ya Mobutu Sese Seko. Wako watu wanalinganisha ule uchato na kile alichopata kusema Mfalme Louis wa Ufaransa, ambaye ndiye hasa chimbuko la jina la kitabu I Am the State.
Nashukuru sana au nimefurahishwa sana na tukio hili la leo la uzinduzi wa kitabu hiki, na kama alivyosema hapa ndugu yetu Absalom Kibanda kwamba mara nyingi huwa tunakutana kwenye duru mbalimbali za kijamii na huwa tunazungumza mambo mengi sana ya kijamii. Kwa hivyo huwa tunatafakari na tunabadilishana mawazo. Miongoni mwa mambo ambayo tumewahi kuzungumza huko nyuma ni kuwachagiza watu ambao wenye maarifa waweze Andika yale ambayo yanaweza kasaidia kuleta ufahamu mkubwa wa mambo muhimu katika jamii, na hili ni moja katika mambo ambayo tumepata kuzungumza huko nyuma. Kwa hivyo tunapohudhuria leo hii katika uzinduzi, tunafurahi kuona kwamba angalau yale ambayo tulikuwa tunafikiri na kushajishana yanaweza kufanyiwa kazi. Na mimi naamini kwamba kitabu hiki kitakuwa na manufaa makubwa sana. Nilikuwa namsikiliza hapa Ansbert Ngurumo, kuna nukta muhimu sana amezungumza hapa. Ameeleza kwamba kuna mambo mengi sana mazito yamefanyika, lakini kwa mujibu wa kanuni za kibusara na kiuongozi, uandishi, huwezi kuandika jambo ambalo huna ushahidi. Hata kama jambo hilo litakuwa ni zuri, lakini madam utakuwa huna ushahidi, hilo jambo linakosa mashiko, linakuwa halina thamani. Lakini amesema Ansbert kwamba kitabu hiki kimekusanya data nyingi ambazo zitasaidia sana kuandikwa matukio muhimu ambayo imeshindikana kuyaandika kwa sababu hakuna ushahidi. Hilo ni jambo ambalo limenifurahisha sana, kwa maana kwamba sasa litatusaidia kupanua wigo wa kufanya mambo mengi ambayo ni muhimu yafahamike, yaweze kuwepo katika jamii. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana wenzetu ambao wamefanya kazi hii wakaandika na hatimaye wakaleta andiko hili kubwa. La msingi ni kwamba tujitahidi kitabu hiki kiweze kuwafikia wengi, na moja ya jitihada ni hii ambayo imezungumzwa kwamba kukitafsiri, kuleta katika lugha ambayo inafahamika kwa raia wengi wa kawaida. Tukifikia hatua hiyo, tutakuwa tumetoa mchango mkubwa sana kwa wananchi. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana na niseme tumeridhishwa na kazi hii ambayo imefanywa na tuko pamoja katika jambo hili kubwa. Asanteni sana.